Boss.
Hiyo ndio salamu ya asubuhi Tina.
Salamu chakula.
Ah, siko ubaya, siko ubaya.
Naitwa na boss.
Lakini mambo hii dunia.
Bwana Tuma,
Naam boss.
hii kazi itafanyika hivyo hadi lini? Tangia uje hapa kazi imekuwa kila saa wewe wa kurekebishwa kurekebishwa tu. Ama isikuwe ni sababu babangu alikupatia madaraka ndio unaanza kuzoea kazi. Umezoea kazi sana.
Samahani boss, si hivyo.
Hivi wewe umejisahau nilikuandika hapa uzoee kazi ama nilikuandika hapo kazi uifanye kulingana na wadhifa wako? Hivi umejisahau? Uliletwa hapa kufanya kazi ama uliletwa hapa kuja kuzoea kazi wewe?
Boss, mbona kazi tunachapa? Kazi tunafanya kawaida.
Hizi hasara zako tutazirekebisha namna gani?
Hasara gani tena boss?
Una maana hujaona hizi faili ziko hapa zote, hii imejaa ni hasara ya kampuni unaileta hapa wewe?
Samahani boss, lakini si nimekuelezea.
Hizo samahani zako zimenitosha. Sasa kusikia samahani yote sasa.
Lakini si nimekuelezea boss, nilikuwa narekebisha kule kiziwani.
Asa. Okay. Nakwambia hivi. Mimi ninachosema toka nje kwanza.
Lakini boss,
Nasema toka nje.
boss, naomba unielewe.
Tafadhali. Nje.
Boss, tafadhali naomba unielewe.
Mama, baba, umeondoka.
Kamjali, unafanya nini kwa kaburi ya wazazi wako?
Huyo tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Amka, amka, amka,
Tatizo ni nini?
Amka, jitie moyo,
yote ni ya
Tatizo ni
jitie
Mungu.
nini?
moyo, amka, jitie
Amka,
Kamjali, tatizo ni nini?
moyo,
amka.
jitie moyo,
Tatizo ni nini? Shida, tatizo ni gani?
jitie moyo, jitie moyo, jitie moyo.
Tatizo ni nini? Jipe moyo, jipe moyo.
Kama unavyojua ni wiki moja ilipopita baada ya kumpoteza mama Kamjali. Saa sijui itakuwa vipi, Kamjali ataishi vipi, kama mpango naona maisha kwake inakuwa ngumu sana. Sijui mngeonelea aje tufanye nini hasa.
Mke wangu,
Bwanangu,
mimi katika mawazo yangu naona tukirudi mjini tusimwache Kamjali hapa nyumbani, turudi naye mjini tuweze kuishi naye kule na pia tuweze kumwelimisha.
hakuna shida bwanangu, nimekubali.
Kamjali, tunaondoka kuelekea mjini siku ya kesho, kwa hivyo ujitayarishe, uwe tayari.
Hapana, siko tayari.
Kwa nini tena?
Nataka kubakia huku niweze kukidhi.
Itafaa sana msikize shangazi yako na mjomba wako.
Hapana,
Tutaenda kukaa vizuri huko, hakuna shida.
hapana, sidhani kama.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Hapana.
Nikiwa mbele yako Kamjali, kubali utaishi maisha kama vile inavyofaa. Usiwe na wasiwasi, ondoa wasiwasi kabisa kwenye roho yako.
Itafaa kuwasikiza. Naona ni kitu ya muhimu sana kuwasikiza. Nina imani huko utapata chochote unachotaka. Utaweza kuendelea na masomo yako na mengine utafanya kwa shwari bila tatizo lolote. Kubali na uende nao.
Ile hali unaelewa vizuri, ushakuwa sawa, si wakati ule ulikuwa mtoto mdogo. Wajua sasa wewe hauna wazazi hapa kijijini, hamna kazi.
Pesa ya matumizi, chakula itakuwa tatizo kwako. Ndio maanake ningependa tuondoke pamoja.
Labda niseme hivi.
Useme nini tena?
Ndacho nikifikiria.
Utacho ukifikiria tena? Ile hali kesho tuko safarini na kuambia ujiandae tuende kesho. Sioni haja ya kuachwa hapa tena.
Sidhani kama kuna muda wa kufikiria.
Hata mimi siuoni, hamna kabisa, hamna muda wa kufikiria.
Tunaenda kukaa vizuri, utakaa kama mtoto wetu.
Sawa. Mjomba na shangazi, nakubali kama mtanipeleka chuo kikuu.
Jipe moyo. Yote Maulana afanyao na mpango.
Kweli? Kweli. Kuwa yatima si ndio mwisho wa maisha. Huenda hata ukimaliza chuo kikuu, huenda ukafanikiwa ukapata kazi nzuri, ukajimudu kimaisha. Kamjali! Kamjali! Kamjali!
Naam mjomba.
Hebu njoo. Naomba uvue haya mavazi ya kijijini, uvalie haya mavazi niliyokununulia.
Nashukuru sana mjomba. Nashukuru sana.
Ndio vizuri. Na pia kumbuke ile hali naendelea na kufikiria jinsi vile ndakupeleka chuo kikuu kwa wakati ufaao hivi karibuni.
Nashukuru sana mjomba. Nashukuru sana.
Nahitaji uendelee na masomo yako ili uweze kujimudu kimaisha wakati ujao. Si waelewa elimu ndio kila kitu.
Naelewa mjomba.
Weka bidii.
Nashukuru mjomba. Nashukuru sana.
Nenda shughuli zako, endelea na shughuli zako.
Kamjali.
Shangazi.
Kuanzia nitoke hapa niende supermarket. Haujamaliza hii kazi.
Ndio namalizia shangazi.
Kamjali, lakini shida yako ni nini?
Ndio namalizia shangazi.
Mbona nikikwambia kitu ni kama unanidharau? We mtoto, shida yako ni nini? Umefua nguo?
Samahani. Nidhani uliita ule mama anakujanga kufua.
Niite mama ukiwa kwa hii nyumba, unakula, unalala, unataka niite mama bado nimpe hela ukiwa kwa hii nyumba?
Samahani shangazi. Samahani.
Unajua unanikasirisha sana wewe. Umepika? Kazi yako ni nini kwa hii nyumba?
Mama, nidhani ile kazi uliniachia.
Mimi unaniita mama. Mimi ni mamako. Hata ufikirie mamako kabla hajakufa alikuwa anakaa kama mimi. Siku ingine usiwahi niita mama.
Hapana.
Hata ungezaliwa mkate tukulange kila asubuhi. Usiwahi niita mama siku ingine.
Yote uliyokuwa ukizungumza nimeyasikia mimi mwenyewe kupitia kwa sikio yangu. Hivi nikuulize, hivi ndivyo umekuwa ukiishi na mtoto wa dadako?
Bwanangu mimi nilikuwa nimemwambia aoshe tu vyombo, afagie nyumba, afanye kila kazi ya hii nyumba. Mimi sikuwa na ubaya.
Ndio maanake Mungu naye akakunyima mtoto katika hiyo miaka 10 tangu tufunge ndoa. Manake kama huyu ni mtoto wa dadako unayeishi naye hivyo, na je mtoto wa jirani utaishi naye vipi?
Lakini mbona bwanangu unaniongelesha mambo mbaya hivyo? Kwa nini?
Naomba unisikize. Na unisikize vizuri, na unisikize na unielewe. Kama hivyo ndivyo unavyoishi na huyu mtoto wa dadako, hata Mungu hawezi akakupa mtoto hata kidogo.
Ina maana kuna mwanamke mwingine umezaa na yeye. Ina maana kuna mwanamke mwingine umezaa na yeye, ndio unasema nimekaa sana nikiongea na Kamjali. Unasema sina mtoto. Ni sawa. Ni sawa tu bwanangu, hakuna shida. Ni sawa tu, hakuna shida. Kwa yale umeninenea, Mungu akubariki. Sababu mimi nilikuwa naongea na Kamjali kama tu mama, lakini kwa yale umeniongelelea, Mungu akubariki.
Kitu ya kwanza, hauna roho ya utu wewe. Hauna roho ya ubinadamu. Kama hivyo ndivyo unavyoishi na mtoto wa dadako, je, siku ya leo dadako marehemu angeamuka apate jinsi vile unavyotesa huyu mtoto wake, ungemjibu nini?
Sijaongea kwa ubaya mume wangu mimi, lakini kwa yale umeniongelelea, Mungu akubariki.
Wewe mwanamke wewe, mwanamke wewe, nimekusikia siku nyingi.
Hivi kwani nilimkosea shangazi nini? Kila siku akija nigombanisha. Isitoshe ni dada wa marehemu mamangu. Ama watoto wote yatima huishi kama mimi. Naona bora ndaondoka. Ndaondoka. Sitakaa, ndaondoka.
Fikiria utakuwa na siku njema.
Pia wewe
Lakini umepata taarifa yoyote kuhusu Kamjali?
Kamjali,
Hii ni siku ya tatu hajakanyaga hapa nyumbani.
pengine Kamjali yako nyumbani kwao.
Ina maana huenda alirudi kijijini.
Siuongee ingine, Kamjali wachana naye, pengine ako kwao.
Wajua, tulikuwa tunakaa na yeye. Kwa hivyo itanilazimu nijue popote mahali alipo. Hata sasa hivi nataka nipitie police station niweze kuwaarifu na nipeane taarifa kumuhusu.
Sijakataa mume wangu.
Serikali inaweza ikatusaidia kumtafuta.
Sawa, fanya hivyo mume wangu.
Kuwa na siku njema. Mimi naelekea kazini.
Sawa, kwa heri Kamjali. Sina amani sababu ya Kamjali. Mara natoka niende nikapige ripoti kwa polisi. Kamjali.
Samahani boss, nimesikia wito wako.
Ni kweli nilikuwa nimekuita Bwana Tom.
Naam.
Nashukuru umefika. Sasa kulingana na hapo awali Bwana Tom,
Naam boss.
kampuni ilikuwa inaingiza faida nyingi sana. Sababu wewe ulikuwa kweli mchapakazi. Na kulingana tu na pindi tu kazi inapoendelea, kulingana na mazoea yako ya kikazi, ukaendelea tu kuzoea kazi. Sasa kila mwezi ilikuwa ikiingiza hasara ya 10%. Na kulingana na kampuni hii na board ya kampuni, tuliweza kuketi chini tukaona badala ya kukuweka wewe ndani huko jela uozee huko, sababu unaweza ozea huko, Ni bora tukunyang'anye mali ya kampuni yote.
Kwa nini boss?
Sikiza. Sasa nyumba ya kampuni inabaki hapo hapo.
Yaani boss, ina maana umenifuta kazi?
Nisikize kwanza, nisikize kwanza. Mimi sijamaliza. Samahani, huu sio mazungumzo yangu mimi. Nachoomba tu ujue. Na gari ya kampuni utaacha hapo hapo.
Samahani boss.
Samahani nini?
Isiwe matarajio kama hayo.
Uchunguzi unaonyeshana katika uhamishaji wa hela za kampuni wewe mwenyewe ulikuwa ukifanya wewe. Okay.
Kivipi boss?
Na hela ulizohamisha kwa akaunti ya kutoka hapa kampuni hadi kwa akaunti yako, hiyo sasa zimeshafungiwa huko. Hizo huzipati tena. Sasa hivi mimi ninachoomba tu ni kuwa hakuna kazi. Kazi imeisha. You are fired. Out.
Lakini boss, unajua tegemeo langu lilikuwa hapa.
Sasa lakini nini? Mimi nasema nje, wewe unajua maana ya kufutwa kazi wewe? Unajua maana ya security?
Samahani boss.
Oh, sawa.
Hivyo hivyo tu ndivyo nimefutwa kazi.
Mume wangu.
Na hata kwa hii nyumba nimepatiwa masaa 24 peke yake.
Mume wangu unaongea nini lakini? Wajua chenye unaongea?
Unafikiria naota?
Hebu ongea venye
Chenye nakuelezea ni ukweli, hivyo ndivyo ilivyo.
hauna kazi.
Sina kazi kwa sasa hivi.
Na utani maintain vipi mimi?
Kwani
Uamue upoteze vitu mbili. Upoteze mke, upoteze na hiyo kazi yako wasema umefutwa.
kuandikwa kuajiriwa si kuzaliwa.
Sasa unaongea nini? Mimi siwezi kaa nawe kama hauna kazi.
Nitatafuta kazi ingine tu. Ina maana ulinipendea kazi ama ulinipendea pesa yangu?
Aya, nilikuambianga tangu lini ulipoajiriwa tujenge nyumbani. Sasa nyumba hivi sasa nyumbani unasema umepewa masaa 24. Tunaenda wapi ushago?
Si tunaenda tu nyumbani, itabidi turudi kule kijijini.
Tunaenda wapi? Mi siwezi hiyo maisha. Mume wangu nisikufiche. Siwezi.
Kwa hivyo ina maana unamaanisha ulinipendea hela zangu. Kama si
Sikukupendea hela zako lakini siwezi. Sitoboi hiyo maisha mimi.
pia na wewe unanishangaza kama mke wangu. Yaani ina maana wewe ulinipendea hela zangu, sio? Kwa kuwa sasa siyuko kazi ama kuwa nimefutwa kazi, ina maana sasa itabidi tuachane.
Namaanisha hivyo.
Fanya kama wewe basi. Sina la kusema mimi.
Namaanisha hivyo. Nilikuambianga kitambo ukilipwa pesa tuende tujenge nyumbani. Sasa hivi waniambia tupewa masaa 24. Tuende wapi?
Kujenga nyumbani haimaanishi hatutawaijenga.
Gari iko wapi kwanza? Gari iko wapi?
Mimi nimewachia kila kitu ichao.
Kwani umefanya nini? Wewe umefanya nini? Ndio kuja kuniambia huna kazi, sijui nimefutwa kazi, sijui mume wangu tuende ushago, sijui tufanye ushago.
Kazi huisha.
Mimi sikanyangi.
Inaonekana una furaha, inaonekana una raha, una furaha kwa kuwa nimefutwa kazi.
Ushago mimi siendi. Nimekuwa siendi ushago. Siendi ushago. Ujipange wewe peke yako na mambo zako za ushago. Nabaki humu humu town.
Ina maana wewe utaishi mjini. Ina maana wewe utaishi tu mjini.
Nitaishi mjini.
Na sasa mjini utabaki ukifanya nini?
Nitajua venye nitafanya. Nitajua venye nitafanya.
Yaani hata una mafikira ya vile tunaweza elekea kijijini, tuende tujue vile tutaanzisha maisha ingine.
Nitajua venye nitafanya.
Ina maana unataka kubaki huku mjini? Ina maana unamaanisha hivyo, sio?
Nitaenda basi, tutaenda.
Hatuandamani, sio?
Sababu tu ya upendo, tutaenda na wewe nyumbani. Upendo tu ndio itanilazimu nikufuate.
Unasikia sema? Ndio. Sasa leo umefanya kazi kweli kweli.
Sasa bana leo.
Leo umejikakamua.
Yaani kuweza.
Leo?
Leo.
Hai, leo umejikakamua ndugu yangu.
Hivi. Sasa huyu nani huyu? Ufa, hii nuksi. Wewe mbavu. We nani? Hivi we nani? We mwizi.
Sina ubaya, pole.
We jambazi. Nani kakupa kiwanja hapa?
Sina ubaya.
Sasa una ubaya nini? Nani kakupa kiwanja hapa?
Ah, we Ufa, sikiza Ufa. Wewe mbona na wewe umekuwa mkali hivi? Simu hiyo radhi huyu mwenzako huyu.
We nawe Ufa, huu soft soft wako utakuja kumaliza. Sasa mimi nitalala wapi? Hebu nyanyuka wewe, pumbavu. Toka!
Wewe unajifanya sana hivi kwani? Sasa mimi kakusaidia wewe.
Ndio, lakini huyu jamaa ndalala wapi sasa?
Ah, wewe tandika tulale.
Sasa watu wanakuja tu kutuharibia siku hapa.
Mwenzako huyo.
Sasa mwenzako nini?
Ungemhurumia. Pita huko.
Leo umeamua kulala huko. Huko kwa waoga.
Swali zako hizo nipendi.
Uniharibia siku.
Edeno, si kama kawaida si tumekuja kazi, si unajua si kazi tuchapa kabisa.
Yeah. Kawaida kabisa kabisa.
Na tumeleta mgeni hapa anaitwa Riziki.
Eh, namuona. Lakini mbona hakai kufanya kazi huyu jamaa?
Atang'ang'ana Riziki, kama Sembe aliweza.
Wapi? Watu mbango yo bana, watu mbango yo.
Kama Riziki nani? Sembe aliweza hapa.
Sembe jamaa, huyu jamaa anaweza kazi lakini wewe simuoni.
Riziki. Atang'ang'ana.
Wapi?
Usikuwe na wasiwasi bana.
Ndio ulikuwa unataka maji
Kawaida tu tupatie tu kawaida.
ngapi?
Tupatie kila mtu sita sita.
Sita sita.
Tupatie tu kawaida.
Hizo ngapi?
Hizi ni. Shika hizi.
Kwanza.
Shika hizo. Hizi. Riziki. Na ung'ang'ane brasa, sawa?
Nang'ang'ana kabisa.
Huyu jamaa sioni akifanya kazi.
Atang'ang'ana. Ngapi imebakia?
1, 2, 3, 4, 5.
Zimebakia 5.
5. Oh, tano hivi, tano hivi. Na Riziki?
No.
Ung'ang'ane.
Kabisa, ng'ang'ana kabisa.
Si mambo ya kulegea legea hapa.
Chapa kazi bana.
Kazi nafanya kabisa.
Sawa.
Opsi zimetosha sasa hivi. Huyu jamaa sioni akifanya kazi.
Atang'ang'ana kiume.
Mfunzeni kazi.
Ung'ang'ane, unasikia Riziki?
Kabisa nang'ang'ana.
Yaani hapa unaishi
Ung'ang'ane kiume, shika. Legea legea tu hapa.
kwa bidii yako.
Sawa. Oya, oh, Deno.
Eh, brother.
Kama kawaida.
Naambia mama.
Tupe tumefika.
Mnadai ngapi?
Leta tu kawaida, sita sita sita.
Sita sita.
Leo umeamka mapema.
Deno, mimi niongeze moja tu.
Yeah. Moja tu.
Zangu ziwe 7.
Wazi wazi.
Na mimi kama niongeza mbili.
Mbili.
Zangu wewe.
Nini?
Si mko sawa?
Sawa sawa. Poa.
Pamoja?
Sawa.
Ah, na vote ngwembo ya.
Deno.
Ni brother.
Ah, si kawaida tu, tupe kazi, tupe kazi, tupe maji tu.
Kawaida kawaida bana. Alafu jamaa wako mbona ni mzembe hivi afanye kazi kusema kweli. Huyu jamaa atakuja kukosana naye.
Riziki.
Wadai ngapi leo?
Riziki. Kawaida tu, tupe kawaida. Riziki. Riziki.
Hizo ziko sawa?
Ziko sawa, ziko sawa, ziko sawa.
Oya Riziki. Acha uzembe bana.
Huyu jamaa hafanyi kazi bana. Tutakuja kukosana na yeye. Pesa yangu iko wapi ya juzi hujaleta? Unachelewa na kuleta bidhaa.
Boss, nahisi unanionea.
Si kuonea na kuonea uko na macho yako kwanza shika maji yako. Leo sitaki ujinga leo. Kama nadai pesa yangu.
Lakini usijali, unajua si mzoefu, si mzoefu kwa
Iko sawa?
Wewe umesikia wewe Riziki wewe?
kazi.
Sawa, sawa.
Usikuje hapa kutuharibia kazi wewe.
Si mzoefu, so mpe tu nafasi, mpe muda.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Pesa yangu leo na biasi yako wewe bana, tukaoa sana mrume.
Poa poa. Poa Deno.
Sasa meza hujapanguza bwana. Ah.
Yaani nipatie gidre, gidre. Gidre.
Mimi takatakata chapati.
Ah. Chapati.
Kojolea, yani yake kojolea, tumkojolea.
Sawa.
Kawaida.
Kawaida sembe, si ndio?
Ugali, gima, sebe.
Alafu harakisha.
Ya bebe. Ndio, kula unajua wanasemaga hivyo. Wanasemaga hivyo. Ina
Eh.
kasosa.
Pia maji.
Kasosa tafadhali hapa.
Hai. Ila leo mmezembea kazini.
Sasa hii sembe inaliwa na nini?
Ai. Leo mmezembea kazini. Leo mmezembea kazini.
Lakini mimi unaona.
Leo mmezembea.
Kachumvi?
Anza sembe.
Kachumvi hapa tuchangamuke.
Ah. Huyu jamaa anakuja hapo hivi anaanza kuroga.
Bana masaa ya kula bana. Mambo ya kuzembea kazini nini nini hapa ni kula bana. Table manners. Wazungu wanasema hivyo.
Nyamaza bana, table manners gani?
Waafrika nini? Wewe tena wewe unajua wewe sema. Moja mimi nitakuja kupiga sema bana watu wananilaumu.
Nyinyi mnapenda
Kumbe ulikuwa unataka nimejua hiyo siri yako hiyo. Hiyo siri yako.
mnapenda kuzuana tu Ah.
Anaweka chumvi kidogo, chumvi kidogo. Chumvi kidogo hapo.
Wiki chakula wewe.
Okay, kwa chumvi kidogo ndio. Leta flavor. Sasa unakulaga sembe peke yake. Yaani
Anapenda yani anapenda jina yake.
Wewe hujui maana ya sembe wewe.
unakula ugali peke yake. Ngambia ule aliyekuroga kashakufa huyo.
Yaani
Jina Sembe ukatoa wapi?
Wewe unauliza. Muone tu huyu ndio sembe wa ugali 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 bwana.
Sababu jina, tabia.
Yaani ni kama alizaliwa kila huyo.
oya, anatoa maji, maji, maji ya kunywa.
Muone tu vile anakula. Muone.
Nyinyi mjui maana ya sembe. Yaani sembe maana yake. Yaani ni pale sembe ni nguvu.
Eh?
Nani kasema?
Nguvu ndio sembe.
Nani kasema?
Nimeelewa. Oh.
Sembe sasa hiyo.
Eh. Unajua kipindi kile sisi tunafanya mchezo wa mpira, kwa namgonga mtu. Eh, bana una sembe. Oh, kumbe ndio hiyo sembe. Anashika bana. Balaa tena. Eh? Lakini huyu leo hajafanya kama kawaida.
Kwa nini?
Yaani mmoja sasa bado hajaleta.
Wewe Riziki wewe uache kulalama.
We kula.
Na mimi hapa nakuja kubama hapa. Hapa hapa.
Hapa ndo nyumbani. Wewe kiama sisi hapa ndo nyumbani, si hatubanduki.
Hapa kwa nyumbani. Kweli hapo kwa nyumbani kwenu.
Kabisa.
Hawaona. Unaona mtu anakula sembe peke yake, mwingine anakula kojolea.
Kabisa.
Mwingine anakula githeri.
Hii kideri hii combination protein and energy. This is energy only. And this one is
What is energy?
Sasa wewe ulisoma wapi?
Nguvu.
Mimi nimefanya energy na nanio protein iko na zote.
Sasa wewe ulisoma wapi?
Hii ni kama shuleni bana.
Kumbe mwalimu wako alikuwa bwege.
Kama alikuwa bwege basi ulikuwa bwege zaidi yake.
Maana sasa energy sijui nini sijui nini.
Mume wangu, mi maisha ya huku ushago inanishinda sana. Mi sijui nitafanya aje. Hatupati chakula, hatuna kitu ya kujisaidia nayo. Saa unaona tutafanya aje mume wangu?
Mke wangu, ondoa shaka kabisa, usiwe na tatizo. Kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Hatuwezi kosa namna, itabidi tuzoee tu maisha huko kijijini.
Jana sijakula, leo pia sijakula. Unaniambia nizoee. Nizoee nini mume wangu lakini?
Sasa mke wangu, mimi ndio nimekula nini?
Suta tafuta tu hata kama ni kibarua, tupate hata kama ni kitu kidogo ya kupika.
Ndiyo mke wangu, sikatai. Hilo ni swali nzuri sana. Ile hali hata wewe unaona matatizo yale yaliyopo kijijini. Kazi ni tatizo. Kazi ukipata, unapata kazi ya siku moja. Unakaa mwezi mzima hujapata kazi. Sasa ile hali, nifanye nini?
Na unajua mi nitakuacha. Mimi mateso nimevumilia, nimetosheka. Unajua sasa mi nakuacha. Nakuacha sasa. Utabaki wewe peke yako na mashida zako. Mimi either unirudishe huko town, mi niende nikajitafutie kazi nifanye.
Mke wangu, naomba unisikize. Palipo na imani, yote yawezekana. Kwa hivyo hii ni mtihani tu, mtihani tu tunayopitia. Huenda wakati ujao Mwenyezi Mungu atatujalia. Kwa hivyo mi sioni haja ya kunielezea maneno mengi ati ho utaniwacha ho. Vumilia. Palipo pangumu, hapo ndipo pana njia. Kuteseka ni kwa muda tu, hatuwezi ishi hayo maisha.
Sawa mume wangu.
Gani hilo tena?
Sasa hata hii nywele ni ya tangu ukiwa kazi. Sipati pesa ya kwenda salon. Sasa mimi nitafanya aje mume wangu?
Unajua nakupenda Na vile vile hapa tunategemea vibarua, ile hali kumekauka, vibarua hatuzipatikani. Sasa mke wangu, tabidi tu nijikaze tu kama wale wanaume wengine, lakini hilo wazo la kusema ati ho utaniwacha ho, hiyo liondoe kabisa kwenye roho yako, manake mapenzi si pesa, mapenzi ni kuelewana.
Sawa mume wangu.
Wewe sembe. Ah! Wewe sembe. Lala vizuri. Wewe lala vizuri wewe sembe.
Nini bana?
Unafanya masala wewe.
Riziki nini sasa?
Sasa nini wewe?
Nini?
Sasa si ni huyu anaanguka alafu ananivuta.
Wewe tena mimi sitaki masiara, unasikia?
Hebu tulaleni bwana, sasa ni usiku bwana.
Sasa nini tena bana?
Sitaki masiara. Wewe unajua nimekuwa nikikuona wewe.
Riziki, Riziki.
Mimi nalala vizuri alafu hivi analala
Lala vizuri bwana. Wewe lala vizuri bwana.
We Riziki. Sembe.
Tena wewe.
Acha upuzi bana.
Wewe mimi nitakuja
Hebu jaribu. Wewe.
kijana mdogo sana wewe.
Mkimaliza basi mtalala.
Ndio no hivyo. Kuja vibaya.
Hebu acha bana. Ni wakati wa kulala, si wakati wa vurugu.
Tena mnalala. Ngoja. Ngoja ngoja tupange tulale wewe.
Huyu umempa nini huyu? Umempa nini huyu?
Huyu jamaa wako uliyemleta hapa huyu, mtaondoka naye. Hebu pita ulale huku kwanza.
Una nini?
Tulale bwana. Nani sitaki kuoga.
Boka wala mavitu yako brasa.
Wewe lala tu. Alafu eti sijui wewe utaondoka tu.
Oh, lala vizuri, lala vizuri. Hivi nilivyolala ni vibaya?
Kelele. Lala hapa. Ah! Kelele bana. Riski sijui riski. Lala.
Hey babe, mbona hukuniambia tunakuja kwa hii date? Ama was it a surprise?
Ah, unajua what matters a lot in this life is surprise.
Babe, really? Babe, but you never told me you were coming. You should have told me.
Unajua
Unajua.
nyi wanawake mnahitaji kufanyiwa surprise. Hamfai kuambiwa, yaani nataka mambo ya kati yako kamili.
Kweli babe. Nakuja vizuri, I'm so happy.
Aha.
I love you baby.
Okay, nakupenda sana.
Napenda pia.
By the way, nilikuwa nimekuambia nitakuleta Fungate.
Huku niambie, acha kusema uniambie, huku niambie.
Tukiwa huko sikuambia.
You never told me, babe. You never told me.
Okay.
It was a surprise, but I'm surprised, babe.
Okay, thank you. Love you. My heart, it's just only beats your love. When I see you, you're my everything, baby. You're my everything. Have I ever told you that? Wewe ndo kila kitu.
Kweli.
I love you, baby.
Wewe Sembe. Sembe. Sembe.
Nini bana?
Sasa haya maisha gani bana?
Sasa maisha gani?
Kwa nini hamna ndoto bana? Kila siku lala kwenye street.
Kwani kuna nini?
Wakusho msenge. Wewe. Wewe ufa.
Hebu nyanyuka bana.
Nakwambia hapa kuna mambo ya kuongezea bana. Kuna mambo ya kuongelea, amka bana wewe. Ulevi unakusumbua.
Hivi nini mna nini sasa?
Hapo bana, hapa hatuwezi kaa bana. Kila siku natafuta pesa kila siku bana. Alafu hatuwezi kodi nyumba. Kwanza wewe 700, mwingine 1000 na pesa, mimi 200 tu.
Sasa si tumezoea hapa hapa. Wewe si hapa si tumezoea.
Wewe ufa tu, sikiza kwanza.
Sasa baridi, unaona baridi bana kila siku.
Baridi ndio kali.
Hii ni pneumonia tayari. Hapo kugonjeka moja tu ni kwenda.
Bila shaka.
Kwanza una bima afya wewe?
Kwa hiyo wewe una wazo lipi sasa? Sema hivi.
Tukodi nyumba bana. Hata kama 3000, nyumba 3000 pesa kidogo.
Ufa, 3,000.
Ajui huyu.
Yana wazimu.
Wewe unazingua zingua hapa.
3,000. 2 3.
Sasa 3000 kwani pesa nyingi? Wewe 1000, mimi 1000, mwingine nani ufa 1000.
Yaani hapa nilipo mimi 1,000 siwezi toa. We riziki nawe. Ha.
Kwani nyingi ngapi unatoa?
Mimi mkinipatia 500 tu ndatoa.
Wewe bwana wewe.
Wewe riziki. Ilo wazo. Naona nzuri.
Yaani leo ni siku ya mwisho bwana. Leo ni siku ya mwisho kulala hapa yani, mimi nawaambia. Kama nyinyi hamna dili, endeni kulala kwa street bwana. Hii maisha inanishinda bwana.
Umeelewa? Wewe Sembe. Ilo wazo. Na msimsumbue bwana. Ah.
Wewe tena ni kulala bwana.
1,000 mimi?
1000 pesa bwana.
Hebu lala bana.
Msenge sana wewe.
Hiyo haiwezekani.
Alafu umezoea vibao club bwana. Wewe
Mimi mstaarabu, mimi nalala vizuri.
mstaarabu gani wewe? Shenzi type.
Hivi nyinyi lini mtalala bila kelele?
Basi ufa.
Oh, wacha kuniguza guza bwana.
Boss. Maji, maji.
Hebu nitie hebu nitie.
Kuja. Eh?
Hebu nitie. Kamjali.
Maji.
Kamjali.
Hebu nitie huyu mwenye kofia ule.
Ule mwenye kofia?
Eh, nitie huyu.
Maji hapa boss.
Ah, nataka kuongea na wewe.
Oya oya Riziki. Waitwa huku bana. Waitwa huku.
Kamjali. Ah, Kamjali.
Hey!
Unaniambia hii ndio kazi umekuwa ukifanya fanya huku?
Hapa ndio tunasakanya unga hapa.
Yaani toka kipindi kile tuliachana shuleni kule.
Manze, wrong sorry manze.
Aya.
Sorry.
Ah, inakuwaje bana? Mimi ndo nimesema kidogo hapa hivi nataka kunywa maji. Sasa kidogo kidogo hivi naona jamaa ananiuzia, mimi namwambia.
Tony, Tony, Tony. Eh?
Ah.
Yaani unakumbuka TBT bado?
Ah, nakumbuka sana bana.
Eh?
Kipindi kile bana. Ah.
Mbona bana mambo yako imeenda sawa sawa?
Ah, kawaida si sawa sana lakini nashukuru Mungu tu na.
Ah, niambie.
Sasa mimi ndo huyu jamaa anataka kuniuzia maji lakini kakuita wewe.
Yeah.
Sasa maji yako unauza ngapi?
50.
50 eh?
Eh, kidogo. Eh.
Ah, maji 50.
Eh.
Ah, basi mimi nataka maji moja hapo.
Eh.
Sasa sijui
Mimi napatikana tu hapa hapa.
ndakutafutaje wewe?
Hapa hapa. Mimi napatikana tu hapa hapa nikiuza maji.
Nataka nije nikuchukue kupeleke kule. Twende uone nyumbani, uone familia na familia.
Eh? Ah, sawa sawa basi.
Eh.
Unichukue mimi?
Eh. Ah.
Bwana mimi nitafika huko.
Sika hata
Sawa, asante sana.
kwa asante sana.
Sawa sawa bwana.
Eh.
Haya.
Sasa ndakutafuta kweli.
Hapa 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 mimi napatikana.
Sawa, ndakuja nikuchukue kesho tukipitia hapa. Mwache kwanza, mwache kwanza.
Eh.
Kesho nikipitia hapa ndakuchukua.
Eh. Sawa bwana.
Sawa.
Eh, Tony wewe.
Ah, wewe usijali bana, usijali.
Baza. Kadi yangu manze naipenda sana hii baza manze.
Sasa hiyo nguo hiyo. Hii si vazi. Sasa wewe ona?
Nyamaza tu, nyamaza.
Sasa hivi unafaa kuwa na vazi nzuri hivi sasa.
Hii ni kali bana. Hii naiaminia. Hata ninunue zingine suti ninunue nini hii bado naiaminia.
Sasa maana yake.
Maana naiaminia nimetoka nao mbali. Ala. Hii bana nimefanya nikawa mimi riziki mwenyewe.
Sema. Hii nguo hii.
Ah, huyu ana zake huyu.
Sasa ukatusaidia tuko hapa sasa hizi ni
Hii. Hii ndio inanifanya niwe riziki mwenyewe.
Yaani ufa. Unajua kama si riziki tungekuwa kule kule kwenye kitaa.
kweli.
Maanisha nini?
Yaani umetusaidia kweli.
Hii mambo ya Mungu manze. Hii mambo ya Mungu, Mungu ndiye anafikisha watu. Mimi yaani Mungu anakuletea kitu nafikiria.
Jua wazo la sisi kuwa makule hata singelifikiria. Sababu pale nilikuwa nimeshazoea.
Nyinyi wewe wapumbavu, hakuna mmoja alikuwa anafikiria.
Sasa pale tulikuwa tushazoea maisha pale yani.
Yaani baridi hiyo yote, huo muda wote. Na nahisi mna miaka nyingi. Wewe mmenihadisia nyinyi.
Kweli ule ni upumbavu ule. Tuna kipato.
Nyinyi wapumbavu nyinyi wote. Yaani kila siku pesa mnazo lakini kuzitumia ndio hamjui.
Ni kweli.
Lakini sasa mambo yashajipa.
Lakini si
Mambo
Kila nawaambia wazi mimi si tu nanio.
huo riziki huyo.
Si tu riziki.
huyu ana nini huyu?
Unaitwa nani?
Yaani jina tu nilikuwa nawapumbaza nayo. Nilijua nyinyi kwenda mkawa wezi.
Sasa uko na sisi.
Ama mtanisema bana.
Kwa hiyo wewe nani?
Kwa nani?
Nyinyi? Mimi nitoka Mjali. Sasa leo nawaambieni tu hii siri bana. Mimi sasa jina langu kamili lakini mumenye Yesu.
Sasa Kamjali ndio
Kamjali.
Mjali ndio jina langu bana.
ina
Nilikuwa naishi na nanio ule kuna dingi fulani wenye ule kitaa kingine.
Jirani. Huyu alikuwa anafanya no nani utajiri yule tajiri nilikuwa nimekugusia.
Ule dingi yule.
Eh, yule dinki yule.
Alikuwa anaitwa Tom. Yeah.
Tom.
Yule bibie anaitwa
Hiyo Recho.
Rachel, yeah.
Eh, Recho anti yangu.
Asi waelewa.
Alafu yeye na mamangu tumbo moja.
Sasa yule anti yako yule shangazi.
Cut the story manze. Sababu hadithi yangu ni bana sisi hadithi yote. Yaani unapatia tu kwamba vidondoo tu. Kwamba mimi
So, una maana kwamba kuanzia leo hii tusikuite Riziki tena.
no, ni Riziki kwa sababu mmenitambua na mnajua. Tena jamaa wengi wanajua. So mimi ni Riziki. Shaona.
Sawa tu.
Hivyo basi mmenielewa na nisi mmenielewa.
Ah, mambo ya kawaida hayo. Sasa wewe Riziki, Riziki, Riziki watu wamekuita Kamjali.
Nafanya watu wana. Si mjua ukweli.
Mambo yako hayo.
Nilijua mjini mpaka huo mjanja.
Ah, mambo gani sasa?
Sawa tu. Lakini ulitusaidia.
Mambo ya Mungu niwaambia. Siku moja mtakaa hivi mkumbuke nanio. Riziki venye riziki. Eh? Kama mlango wa maisha yenu.
Kweli lakini usiringe sana bwana. Aha.
Kwa sasa usiringe bwana.
Lakini si muamini nyinyi wajinga, hamjui kutumia pesa. Eh, nyinyi watu wapumbavu.
Sisi Wanjigo bana, hata upuzi.
Eh?
Upuzi.
Yaani mna pesa lakini ya matumizi hamna.
Good morning. Sit down.
Good morning.
How's it going?
The going is good.
Okay. Any appointment?
Yeah, I got some documents containing the next schedule of the meeting with our clients.
Let me see.
Here they are.
Okay. Excuse me.
Excused.
Hivi ufa. Ni siku ya tatu sasa tangu kutoweka kwake.
Ah, yule mtoto wa kiume. Sasa unamwaza.
Mtoto wa kiume ndio, lakini
Ila. Yule Dinki, unamkumbuka?
ana nini?
Riziki kasema wanafahamiana na yule Dinki na juzi niliona ni kama walizungumza naye. Kwa hiyo ina maana waliondoka pamoja. Eh?
Unajua Ufa, nimejaribu kuulizia ulizia kule kijiweni wale masela wake, lakini wameniambia wajue walipoenda.
Ndio nakwambia yule Dinki yule, unakumbuka yule Dinki? Ni kama walienda naye.
Mimi sijui, niko kwenye kiza.
Kweli? Sasa yuko wapi? Ampotea? Si mtoto. Yule Dinki.
Sawa basi, subiri tuone.
Vipi manze?
Ai manze umepotea bwana, mtu anasemanga akiondoka bwana.
Kwanza iko miss.
Mtu anasemanga akiondoka. Oya Sembe.
Sawa bwana.
Sembe. Sembe. Au shenzi shenzi na mwenzako huyu.
Ufa
Ufa bana.
Riziki huyu.
Ah.
Riziki amekuja.
Riziki.
Kwanza acha nitoe ugali tule.
Truda manado.
Atuambie saa kwenye alikuwa.
Truda.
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 Truda. Kono mgade. Truda. Kolingo la bwana.
Truda.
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 Ngoja kwanza tule atueleze kwenye antoka mazuri. Hapo umekuja na mazuri.
Nakwambia hapa tulieni.
Eh?
Nakwambia yule dingi.
Mzuri mazuri unayo?
Yule dingi alikuja kanchukua ghafla bin vu. Mara moja bana mimi kazama moja kwa moja.
Lakini Riziki hukufanya poa bana.
Mtu anasemanga akiondoka brasa.
Lakini sikwambie yule dingi sikaja mara moja. Mimi kaniforce ni tuende naye. Mara moja mimi ngaruka naye bana.
Sasa ungetuambia bana.
Nakwambia nilijaribu kumuelezea lakini muda hakuwa nao bana.
Hii usikanyage, usikanyage. Usikanyage. Nyama hii hapa. Wacha mchezo wewe.
Bana.
Ehe. Brasa.
Nilikuwa na mimi chakula bana.
Kweli? Karibu mbata imeiva. Imeiva.
Leo tunaiombea.
Saa ngapi?
Tuiombeni leo.
Ah.
Sembe sembe, sembe sembe, sembe.
Acha mambo bana.
Sembe sembe.
Sasa nani ataomba hapa?
Ha? Sembe sembe.
Utaomba wewe?
Yaani ugali unaishika hivi, unairusha rusha.
Acha mchezo bwana. Aha, za kwenye ulikuwa brasa.
Bana kule ule dingi kwa njia. Kwanza nilikuwa nimemiss ugali kwanza ule dingi. Moto, moto vita. Ule dingi sikachukua niko pale nyumbani kwake bwana. Kumbe yule bonge la dingi huyu ana mkwasi, ana zake hela.
Basi ungetoka na kidogo angalau tuletee bwana. Sasa unajua maisha yetu.
Relax. Nina mambo.
Unayo?
Relax, nina mambo bwana. Nikwambia. Kichacha harufu chafu. Sitoki bwana mpaka nije niwasalimie watu wangu.
Mhm.
Ungesema bwana ukiondoka.
Lakini leo hii siamini macho yangu.
Moto.
Sasa mwanangu hapa na wasiwasi anakutafuta. Mara oo, mara oo, mimi namwambia mbakishenzi tu.
Nakwambia mtu mzima atafutwi.
Ndio.
Mtu mzima si mtoto. Yuaenda yuaje yule. Jamaa kaniambia hivi. Ana plani nzuri manze.
Plani gani tena?
Hapo kama kazi. Ameniambia bana atanifanyia dili. Bonge la dili.
Kuna dili eh?
Bana.
Basi tuambie.
Je, sisi?
Ndio nikawamalizia hapa.
Yaani kile cha msingi hapa kumenya.
Nani hapa tufanye nini?
Mumenye.
Tumenye.
Sikia ufa? Kumenya ndio swagi. Alafu tena ile stove siku hizi mna
Hii
Hebu zima bana.
miela.
sasa hata ishasaulika hii.
Ona haribu haribu pesa hapa bana.
Sasa nitala kwanza ama nitazima?
Lakini mimi nilikuwa kitu cha kwanza nilikuwa na cha kuondoka maana. Bado naomba ujumbe kwamba nimetembea. Sawa. Sasa cha msingi hapa mimi itabidi niondoke. Unasikia ufa? Mimi hapa nataka nitembee.
Na wewe Riziki bana.
Inabidi nitembee.
Unaondoka. Sasa hivi, sasa ulikuwa unakuja nini kama unaja ukiondoka?
Nataka niondoke sasa. Unajua hata kule nimefanya kuwepo kule. Nimesepa bana. Mshona. Ule nani, ule bibi yake hash, ule bibi yake hatari. Very arrogant ule, mbaya sana bana. Kutoka hapo simu. Yaani kama ananichunga yani, shona.
Usishtuke. Lazima hivyo hivyo.
Tazama. Unajua kidogo nimeshazoea gasi.
Ah, mambo gani hayo unapiga maji tu mara moja unamalizana.
Lakini bana mtu asahau na nyumbani, au sio? Kwa hivyo mimi ndo niache mimi.
Sasa wewe unarudi uka
Nakwambia nimeepa bana, nimesepa. Shona. Yaani nimejiiba. Unapata sema? Sasa ndio nataka nirudi. Asielewe bana.